Ni nini umejamisha?
Cindy, kuja hapa.
Unajua wewe utapata depression hii sasa umekasirika. Unajua
Cindy, nikuulize, wacha tu nikuulize. Cindy, tukitoka hapa nimekuambia tunaenda kwa Mama Joshua kwa sababu Mary wake mwenye alikuwa form 3 hakumaliza shule, aliangukia tu mzungu. Nikakwambia tunaenda huko kwa sababu Mary wametoka, wanataka kuenda majuu na Mary ako na mimba. Ni ukweli? Nikakwambia Mary ametuinvite baby shower, si ndio? Na nikakwambia Cindy vizuri, ukifika huko ubehave. Tukafika tu baby shower vizuri, Cindy na furaha, na mzungu wa Mary amekaa hapo. Ukaanza kumchekelea huyo mzungu.
Mama alikuwa niko na mapua yake gai. Mama ndio si baba Mary, anakaa tu guka ya Mary.
Inakuhusu na nini?
We mama utaona venye amezeeka.
So wewe inakuhusu na nini? Cindy, kuheta Mary ako 19 years anaolewa na mzungu wa 80 years. Inakuhusu na nini? Cindy, mimi nimekuambia vizuri tunaenda baby shower. Hata nikabaia mtoto nini zawadi ndio hii hapa. Nikasimama tu hapo nikaanza kuambia Mary congratulations. God has done it for you. Cindy, wewe tu Cindy. Na hii mwili yako konde. Ukasimama. Cindy, nikiexpect utaambia Mary congratulations. Lakini Cindy, kama Mama Joshua alikukosea, Cindy ukasimama ukaangalia tu huyo mzungu hivi, ukacheka ukalala chini.
We mama uko na mapua yake. Mapua yake kulikuwa tu hivi kukubwa kama yako, lakini yako ni ndogo kidogo, yake ilikuwa inafika.
Nani amekwambia uimbie hiyo wimbo kwa baby shower? Nani amekwambia uimbie hiyo wimbo kwa baby shower, Cindy? Uliandikia wapi hiyo wimbo?
Hakuna.
Nani alikuwa amekwambia utapewa chance uimbe?
Hakuna.
Juu nimesikia tu all of a sudden, hi Mary, huyu mzungu wa ati niko na wimbo nataka kuwadedicatea. Nikidhania Cindy unamdedicatea wimbo ya maisha mema. Cindy, imba venye umeimba.
Sawa.
Imba.
Tulia mama.
Nitulie nini? Nitulie nini? Hai.
Mama, lakini mapua ya mtu ilikuwa kubwa. Mapua ya mzungaji sasa inasikia kuti.
Mapua yake inakuhusu na nini? Mapua yake inakuhusu na nini? Uliandika wapi hii kitu? Imba.
Hakuna.
Imba.
Cha kwanza hadi nivae viatu. Na mimi nikakuonya. Chunga sana maisha. Baribara kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule na sisi tukiwa watoto ulikuwa mpole. Tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi. Sifa nazo urembo, ukienda kote, ukipita ni whispers.
Nyamaza, funga mdomo, funga mdomo.
Utakufa, you will die.
Nani amekwambia uende muimbie hiyo?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Funga hapa. Mlikuwa mnasoma na yeye. Nani unaita Merimela?
Na sie Mary Mera.
So ukaenda kumdedicate hiyo wimbo kwa baby shower.
Eh.
Hebu leta hivi Merimela kipenzi rafiki wa
God have mercy upon us.
Mary Mera, kwanza unasikia venyewe inaingia. Na mimi nikakuonya. Chunga sana maisha. Mary Mera kipenzi. Ah, mama unaniharibia. Mary Mera kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani ye. Ni nini?
Cindy, hebu shika masikio yako hivi, vuruta masikio. Nisiwahi enda mahali Cindy uliambia unataka kwenda.
Kwani?
Umeniaibisha dunia mzima. Sasa hata kila mtu akisikia na ako na baby shower, asikie tu ninaenda, anajua hiyo baby shower atafanya Cindy. Umefanya nijiaibisha kwa hiyo baby shower Cindy.
Sasa mama unapenda kuwa na depression mingi. Sasa unakasirikia hapa nini? Sikia hadi wewe ukusikia Mary Mera anaitwa Mary, nikamdedicatea wimbo yake na Mera ya bwanake.
You get it?
Uko sawa?
Niko sawa.
If you don't get it, forget about it.
Hadi nilifanya hivi nasikia.
Continue. Kwa baby shower Cindy ukaenda kudedicate Merimela kipenzi wangu.
Na mimi nikakuona. Chunga sana maisha.